Kuna watu wachache wako na kiburi na madharau, ati wanataka kusimamisha mtu ako na mshahara, bibi yake ako na mshahara, ako na comprehensive insurance inalipwa na wananchi, alafu wanaenda ati kwa sababu wako na pesa, wanaenda kuhongana kotini, wanaenda kununua mawakili ati wasimamishe, ati huyu mwananchi mwenye hana uwezo ati tusimlipie NHIF, ati tusipunguze ati kutoka 500 mpaka 300. Na ni watu ambao ni wezi na matapeli na wakora na watu wafisadi ambao wamekuwa wakiiba pesa ya NHIF. Sasa mimi nataka niwaambie, mnataka ninyamazie hawa watu watukalie? Hapana. Hawa watu wezi na wakora na wafisadi, nimewaambia mambo yao ni matatu. Ama mnasemaje? Hawa watu ni wakalie ngumu? Wawache kusumbua sisi. Wacha tupatie huyu mama mboga mwenye hana uwezo, tupatie pia awe na bima ya NHIF ama namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Mnasema hii ajenda yetu ya afya iendelee, tupunguze ile 500 ikuje 300. Yule ambaye hana uwezo tumlipie, tuwe na fund ya chronic illness, ndio mtu asiuze tena mali yake kulipa bili ya hospitali. Wale wanakubaliana na mimi nione kwa mkono. Na sikizeni watu ya Malakisi, hiyo mpango yote, number 1, katiba ya Kenya sehemu ya 43 inasema tubadilishe, tuwe na economic and social rights ya Wakenya, moja wao ikiwa ni kazi na ikiwa ni afya. Manifesto ya Kenya Kwanza tulikuja hapa na Papa wa Roma tukawauzia, si ndio? Ilikuwa ndani yake, nyinyi mkapigia kura, ni kweli ama si kweli? Tumeenda bunge tukapitia sheria nne, hawa kina Waluke wamepitisha hiyo sheria. Sasa iko kwa katiba ya Kenya, iko kwa manifesto ya Kenya Kwanza ya serikali, iko kwa sheria ya Kenya. Hawa watu wanatuuliza nini? Si wawache tusonge mbele? Tuendelee ama siendelee? Watu wa Malakisi, hebu nione wanasema tuendelee. Na tuko na mama pale, waziri wangu anaitwa Susan Nakhumicha. Huyo mama ni mama study, anajua kuendesha hiyo kazi. Tunaelewana? Na tutapanga hiyo kazi iendelee sawa sawa. Watu wa hapa Malakisi jameni. Tuendelee. Tuendelee.